Bet ka form sio OdiBets. Siezi bet ka form sio OdiBets. Siezi place ka form sio siezi bet ka
Sadakta kabisa, mtazamaji wa ODTV, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu tena katika Arocho's Corner, kipindi chako cha kila wiki cha kuchambua, kudadisi na kung'amua mechi zinazokuja katika wiki hiyo. Na wiki hii michuano ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya zinarejea, mechi mbili hii leo, mechi mbili hiyo kesho, na siku ya Alhamisi kuna mechi mbili. Siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa Jushman kudadisi na kutupatia maoni yake. Vipi Jushman, weekend imekuwa vipi?
Salama sana.
Arsenali kazama, Manchester United kazama, inakuwaje?
Mpira ni kandanda na unadunda.
Haya, tuachane na hayo, tuingie katika Champions League hii leo. Villarreal na Manchester United, mtizamo wako?
Sare. Wanapocheza pamoja mabingwa hawa wawili, mechi yao huwa ngumu sana. Ni mechi ya sare.
Tusonge kwa mechi kati ya Chelsea na Juventus. London anaingia mwana Juventus, tutarajie nini?
Juventus aliibuka na ushindi katika first leg. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa Chelsea watalipiza kisasi. Watashinda.
Tuangazie mechi za kesho. Man City dhidi ya PSG. Alipata ushindi mnono sana weekend Man City.
Kumbuka PSG alimlaza kule Paris. Na Manchester City wanacheza nyumbani. Ubashiri wangu ni kuwa Man City wataibuka na ushindi, ilhali itakuwa ushindi ambao watautafuta kwa kazi.
Na mechi kati ya Atletico Madrid na AC Milan, waonaje kidumbwedumbwe hii?
AC Milan ni kama washabanduliwa kutoka kwa kombe la mabingwa bara Europa. Ubashiri wangu ni kuwa Atletico Madrid vile vile wataibuka na ushindi.
Hatimaye siku ya Alhamisi kuna mechi mbili ambazo tunaangazia. Mechi kati ya SC Monaco na Real Sociedad. Mtizamo wako?
Ubashiri wangu ni kuwa mechi hii pia nabashiri kuwa itakuwa sare, ilhali itakuwa sare ya mabao.
Leverkusen yuko nyumbani dhidi ya Celtic.
Leverkusen alimpiga Celtic mabao 4-0 kule ugenini. Ako nyumbani. Ubashiri wangu ni kuwa ataibuka na ushindi zaidi ya magoli 3.
Naam, mtazamaji umemsikia Jushman ameongea na kutoa maoni yake kuhusu mechi zinazochezwa wiki hii katika kombe la klabu bingwa bara Ulaya na vile vile Europa League. Na basi nazidi kusisitizia msikilizaji kwamba kila siku ndani ya Daily Jackpot ya OdiBets kwa shilingi 15 peke yake unaweza kujishindia 300,000. Ndio maana inaitwa 300,000 Daily Jackpot kwa shilingi 15 peke yake. Hadi wiki inayokuja, kuwa na wiki isiyokuwa na tafash, wiki isiyokuwa na mushkil, wiki isiyokuwa na bugdha. Asante sana kwa kutizama.
OdiBets. Siezi bet ka form sio OdiBets. Siezi place ka form sio siezi bet ka form sio OdiBets. Siezi.